Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu kuru. Baba yangu, ninalihimidi jina lako kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako Mungu ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Mungu mwaminifu, ninakutukuza. Wewe umekuwa mwaminifu mno usiku mzima ulipotujalia neema ya mapumziko mazuri, na kwa upendo wako umetupa nafasi nyingine ili tukaweze kukutumikia. Huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi siku zote Baba, wewe huwa unatupa furaha. Na sisi tunakufurahia Bwana. Tunaufurahia ukuu wako. Tunayafurahia matendo yako makuu. Tunakufurahia Bwana wa mabwana. Tunakufurahia Mungu mtakatifu. Tunakufurahia mfalme wa wafalme. Tunakufurahia mzee wa siku. Umetukuka juu ya mbingu, juu ya anga la uweza wako. Wewe umetukuka. Na sisi kama kondoo wa malisho yako tunakutukuza Mungu wetu na Baba yetu kwa neema hii. Karibu Bwana wangu na Mungu wangu unapoenda kusema neno lako la kinabii asubuhi ya leo, ninakukaribisha Bwana. Kama mtumwa wako nisiyekuwa na faida, ninaomba unitumie katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumamosi nyingine, siku yetu ya pili ya maombi ya kinabii ya weekend. Kila weekend, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, huwa tunakuwa na maombi maalum ya kinabii ya weekend. Ijumaa masaa 12, Jumamosi pamoja na Jumapili. Namshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye jana tuliungana pamoja kwa ajili ya maombi. Na inawezekana wewe jana hukupata nafasi, lakini leo unajisikia ndani yako kupata nafasi. Karibu. Na pia kesho tutakuwa na maombi maalumu kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Wale ambao wanatamani kumtumikia Mungu kwa viwango, maombi ya kesho pia ni ya muhimu sana. Mpendwa mwana Mungu, Jumamosi ya leo ninataka nizungumze na wewe kwa ufupi jinsi ya kuibadilisha dunia kwa maombi ya kufunga na kuomba. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 inaweka wazi, Bwana Yesu anatuweka wazi kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Yaani Bwana Yesu anazungumza na wanafunzi wake, na leo anazungumza na sisi kama wanafunzi wake, kwa kila mmoja ambaye anaamini katika mamlaka na uweza wa mafundisho yake. Anafananisha wajibu wetu juu ya uso wa dunia. Anafananisha wajibu wetu juu ya Dar es Salaam, juu ya Lindi, juu ya Mtwara, juu ya Nairobi, juu ya Washington, juu ya Uingereza, juu ya eneo lolote lile. Anafananisha wajibu wetu juu ya uso wa dunia na kazi ya chumvi. Kiuhalisia, ukiyachunguza maneno haya yanaweza yakathibitika kwa kuangalia matumizi mawili muhimu ya chumvi kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku, hasa kwenye vyakula na baadhi ya mambo mengine. Ngoja nikueleze mambo haya. Jambo la kwanza, chumvi huwa inaleta ladha. Moja ya kazi muhimu sana ya chumvi kwenye maisha yetu ni kuleta ladha. Chumvi huleta ladha kwenye chakula.
Chumvi huleta ladha kwenye vinywaji. Nina mtoto wangu, chochote anachokula lazima aweke chumvi. Akitaka kula chungwa ataweka chumvi. Akitaka kula embe atataka kuweka chumvi. Tunaona maeneo mengine kama Dar es Salaam, mtu akitaka kula mahindi ya kuchoma anaweka chumvi. Chumvi huwa inaleta ladha. Siku zote chakula huwa kinakuwa kitamu na ladha yake ya kipekee pale kinapokuwa kimewekewa chumvi. Ndio maana Nabii Ayubu anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwenye Ayubu 6:6 anasema, je, kitu kisicho na ladha yumkini kulika pasipo chumvi? Sio rahisi. Ni uwepo wa chumvi kwenye chakula ndio huwa inaleta utofauti kutufanya wanadamu tufurahie chakula. Sijui kama ulishawahi kujiuliza, pasipo chumvi kwenye chakula mambo yangeendaje? Katika hali ya kawaida, kwa sababu kuna watu wengine hawali chakula vyenye chumvi kwa sababu ana madhara, ana shida kwenye mwili wake. Ni rahisi sana kujifariji, yamkini ni mgonjwa ambaye umeambiwa na madaktari kwamba kupunguza matumizi ya chumvi, ukadhani inawezekana kula chakula bila chumvi. Lakini ukweli ni kwamba tunafurahia chakula pale kinapokuwa kina chumvi, ambapo ninaamini tusingeweza kufurahia chakula kama kisingekuwa na chumvi. Mimi nikiwa mdogo nakumbuka mama yangu mdogo aliugua ugonjwa wa safura, akawa amekatazwa kula vyakula vyenye chumvi. Sikumbuki vizuri kama alikatazwa kula vyakula vyenye chumvi kabisa au alikuwa anaruhusiwa kula chakula chenye chumvi kidogo, lakini yeye alikuwa hali kabisa chakula chenye chumvi. Katika hali ya utoto, unajua jinsi ambavyo mtoto anajaribu kula kila kitu. Mama mdogo tulikuwa tukimtengea chakula, lazima tudokoe tuonje chakula chake. Kilishindikana kwa jinsi kilivyokuwa hakina chumvi. Chumvi huleta ladha kwenye vyakula. Na kama watoto wa Mungu, uwepo wetu hapa duniani ni kuleta ladha kwenye uso wa dunia. Ewe baba, ewe mama, mahali ulipo, Mungu amekuweka ulete ladha. Ulete ladha ya Mungu mahali ulipo. Uwepo wako unaifanya dunia ikubalike mbele za Mungu. Kama ulikuwa uelewi hili, ndio maana Paulo akazungumza jambo moja kwamba kuna mambo yanatendeka kwenye dunia hii. Laiti lisingekuwepo kanisa, uharibifu ungekuwa mkubwa sana. Na Bwana Yesu mwenyewe analitilia moto jambo hilo. Anasema kuna uharibifu unatendeka juu ya uso wa dunia, lakini kwa sababu ya wateule kuna mambo hayawezi kutendeka. Kama isingekuwa kanisa, ninakuhakikishia Mungu angekuwa ameiteketeza dunia hii. Lakini kwa sababu ya uwepo wa kanisa, kanisa linamlilia Mungu kwa ajili ya watu waokolewe. Kanisa linamlilia Mungu kwa ajili ya watu waokolewe. Mimi siko tayari kuona Mungu anakuja kulinyakua kanisa leo wakati bado sijafanya kazi ya kumhubiri Kristo vizuri. Ndugu zangu sijawaambia habari ya wokovu vizuri. Rafiki zangu, jamaa zangu, watu wangu. Kwa hiyo uwepo wetu tunapoendelea kumlilia Mungu tunaleta ladha nzuri sana mbele ya Mungu. Uwepo wetu kwenye jamii, ninakuomba mpendwa wa Mungu uifanye jamii ikubalike mbele za Mungu kwa rehema zake. Bila uwepo wa watoto wa Mungu kwenye uso wa dunia, Mungu angekuwa amekwisha kuiangamiza dunia hii siku nyingi sana. Nyakati zingine, mahali pengine, nimesema kama watoto wa Mungu sisi tumepewa lile jukumu. Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Ezekieli, akisema kwenye Ezekieli 22:30, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona. Kuna maeneo mengi, mpendwa wangu, juu ya uso wa dunia pamebomoka, pameharibika. Panahitaji watoto wa Mungu kusimama kwa rehema ili maeneo hayo yapate kibali mbele za Mungu. Kila mahali mtoto wa Mungu ulipo, wewe ni chumvi ya eneo lako kwa ajili ya kulifanya eneo hilo likubalike mbele za Mungu. Huwa ni ombi langu kwamba Bwana atupe hekima na maarifa kutambua wajibu wetu na kila mmoja wetu kuweza kusimama kwenye nafasi yake ili Mungu asije akapaharibu mahali hapo. Mungu amekuweka hapo ulipo kazini kwako, mpendwa wangu. Amekuweka hapo akufanye uwe chumvi kwenye eneo lako la kazi. Amekufanya uwe chumvi. Mungu amekufanya wewe chumvi kwenye eneo lako la kazi.
Mungu amekuokoa ili uwe chumvi, mpendo wangu, ulete ladha ya Mungu kwenye eneo hilo la kazi, lisiweze kuangamizwa, liweze kupata kibali mbele za Mungu. Bila ya watoto wa Mungu, dunia si chochote wala si lolote. Ni rahisi sana kama watoto wa Mungu kubezwa. Ni rahisi sana kama watoto wa Mungu kunenewa mabaya. Ni rahisi sana kama watoto wa Mungu kukataliwa. Ninaonaga baadhi ya maeneo jinsi ambavyo huwa wanakataa kanisa lisiwepo. Mara kadhaa nimekuwa nikisema ni watu tu ambao ni wapuuzi wasiojielewa, hawaelewi baraka zilizobebwa na kanisa, hawaelewi baraka zilizobebwa na watoto wa Mungu. Mahali kanisa lilipo ni baraka. Mahali kanisa lilipo linalifanya lile eneo liweze kukubalika. Ndio maana mahali popote ambapo palikuwa na giza kwenye uso wa dunia, kanisa likianzishwa na wale watu kwenye lile kanisa wakajitambua, nuru huwa inaanza kuonekana, nuru huwa inaanza kuchipuka, nuru huwa inaanza kuongezeka. Unaona baraka zinaongezeka kwenye lile eneo, unaona neema inaongezeka kwenye eneo, kwa sababu tuko hapa duniani, mpendo wangu, Mungu anaendelea kuishughulikia dunia kwa rehema na neema zake kuliko kuiangamiza kwa ghadhabu yake. Yamkini hili si jambo watoto wengi wa Mungu tunaweza tukalijua, lakini ni uwepo wetu kama watoto wa Mungu ndio unaoleta utofauti, unaleta ladha, unaleta ladha. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Bwana Yesu alipokuwa akizungumza juu ya dalili za kurudi kwake mara ya pili kwa ajili ya kuja kulinyakua kanisa, alisema dalili nyingi sana. Lakini moja ya jambo alilozungumza ni pamoja na dhiki kuu. Alizungumza kwamba dhiki kuu itawakumba wanadamu watakaokuwa wakiishi nyakati hizo za mwisho kabla ya kurudi kwake Kristo. Bwana Yesu akasema hivi kwenye Mathayo 24 mstari wa 21 mpaka 22. Kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule au watoto wa Mungu waliookolewa kwa damu ya Yesu, siku hizo zitafupishwa. Kwa hiyo unaweza ukawa hunielewi vizuri, lakini iko hivi: dhambi juu ya uso wa dunia huifanya ghadhabu ya Mungu kushuka juu ya dunia. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Lakini kila wakati Mungu haipigi dunia kwa sababu maombi ya wateule wanamlilia Mungu kila siku asipatilize dunia. Watakatifu walioko Lindi, watakatifu walioko Kilwa, walioko Liwale, walioko Nachingwea, walioko Ruangwa, walioko Masasi, walioko Nanyumbu, walioko Newala, walioko Tandahimba, walioko Kibiti, walioko Kisarawe, walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, walioko Kenya, walioko mahali popote, kwa jinsi tunavyomlilia Mungu tukiomba rehema kwa ajili ya maeneo hayo, Mungu anasikia. Na ndio maana Mungu hayapigi maeneo hayo akiwavumilia watu waokoke, wamrudie Yesu. Sijajua kama ulishawahi kutafakari jambo hili. Ulishawahi kutafakari? Sijajua tu exposure yako ikoje, lakini kama ni mtu ambaye umetembea kwenye mataifa kadhaa, unaweza ukawa shuhuda wa hiki ninachokizungumza. Kuna maeneo ukitembea kwenye dunia hii, kwenye uso wa dunia hii, kuna maovu yanayotendeka hayaneneki kwa lugha ya kawaida ya kibinadamu. Ni maovu mabaya sana. Na kanuni hii unaweza kuiona dhahiri unapoona maombi ya Nabii Ibrahimu kwa ajili ya Sodoma na Gomora. Anamlilia Mungu kwa ajili ya Sodoma na Gomora ili aepushe ghadhabu kwa ajili ya mji ule. Mungu akiwa amekwisha kumwambia Ibrahimu kwamba amepita pale nyumbani kwa Ibrahimu akielekea Sodoma kuona kama kweli ule uovu ambao umeripotiwa kwenye kiti cha enzi ni kweli umefikia kiwango kile ambacho umefikisha kwenye ripoti. Kwa wale wasiosoma Biblia vizuri, miji ya Sodoma na Gomora ni miji ambayo iliripotiwa kuwa ni miji inayofanya uovu mkubwa dhidi ya Bwana. Walifanya uchafu usiokuwa wa kawaida. Nabii Ibrahimu alitembea na Bwana kuelekea Sodoma, akamuuliza Bwana maswali kadha wa kadha kuhusu hukumu ya Mungu dhidi ya ile miji. Ibrahimu alijaribu kudadisi hukumu ya Mungu ikoje dhidi ya wale watu. Naye akaomba Mungu akisema, je, unaweza ukaharibu wenye haki pamoja na waovu? Inawezekana kwenye ule mji wakawepo wenye haki 50. Utaharibu? Utaharibu Bwana, wala utawacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki.
Ibrahimu anamwambia, nakuomba Bwana usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Usifanye hivyo Bwana, muhukumu ulimwengu wote asitende haki. Yalikuwa ni maombi ya Ibrahimu, na Mungu akamwambia hapana, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pale kwa ajili yao. Kwa Mungu alikubaliana na kanuni ya Ibrahimu juu ya miji ya Sodoma na Gomora. Ndivyo ambavyo ninatamani ndani yangu kwamba tuelewe kanuni hii. Kama Mungu akitusaidia vizuri kusimama kwenye nafasi zetu kumlilia Mungu kwa ajili ya maeneo yetu, ghadhabu ya Mungu haiwezi ikaipiga maeneo yetu, kwa sababu tunamlilia Mungu, tumesimama kwenye nafasi zilizoharibika. Ninatamani wateule wote mnaonisikiliza muelewe kanuni hii. Kama tukitembea kwa utakatifu kumtumikia Mungu na kuishi maisha yenye kumpendeza, kama Mungu hawezi kutuunganisha kwenye hukumu pamoja na wenye dhambi. Sijui kama kuna mtu anaweza kana nielewa. Hukumu yoyote ya Mungu kutokana na uovu wa watu haipaswi kumpata mteule wa Mungu, haipaswi kumpata mtoto wa Mungu. Haipaswi. Ni bahati mbaya sana watoto wengi wa Mungu hawajui kutofautisha mambo haya mawili ambayo kwa nje ni kana kwamba yanaonekana yako sawa, lakini kwa undani yanatofautiana. Kuna mateso kwa sababu ya wenye haki, na kwa upande mwingine iko hukumu ya Mungu dhidi ya wenye dhambi. Hivi ni vitu viwili tofauti ambavyo kila mtoto wa Mungu anapaswa kuvijua. Vyanzo vyake, kusudi lake na matokeo yake ni vitu viwili tofauti sana ambavyo kama watoto wa Mungu tunapaswa kuvijua. Maandiko yanatujuza kwamba ni hakika kwamba watoto wa Mungu tunapitia kwenye mateso. Tutarajie mateso kwa kila mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu asipopitishwa kwenye mateso hawezi kukua kiimani. Mtoto wa Mungu asipopitishwa kwenye mateso hawezi kumjua Mungu. Mtoto wa Mungu asipopitishwa kwenye mateso hawezi kujua uwezo wa Mungu. Mtoto wa Mungu asipopitishwa kwenye mateso hawezi kukua. Bwana Yesu anasema, wanaheri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Mna heri ninyi watu watakapowashutumu na kuwatesa na kunena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kuu. Mpendwa mwana wa Mungu, usiogope unapoteswa kwa sababu ya Yesu. Usiogope unaponenewa mabaya na kuzushiwa kila lililo baya na jamii kwa sababu ya Yesu. Ikiwa tu uko kwenye mapenzi ya Mungu, usiogope, maana matokeo yake mwisho wa siku ni utukufu kwako. Usiogope. Lakini hili ni tofauti sana na hukumu ya Mungu dhidi ya wenye dhambi. Matokeo yake hayako sawa na wenye haki hata siku moja. Ndio maana Paulo anamtahadharisha mtumishi wa Mungu Timotheo akisema, naam, yeyote anayetaka kuishi maisha utauwa ndani ya Kristo atateswa. Watoto wa Mungu lazima kujiandaa wakati wote kupitia kwenye mateso kwa ajili ya imani zetu na njia za maisha yetu, na nadhani ni muhimu kila mmoja wetu kuhesabu hili kama heshima. Hesabu kuwa ni heshima kupita kwenye mateso kwa ajili ya Kristo. Hesabu kuwa ni heshima kupita kwenye mateso, maana matokeo yake yana utukufu mkuu. Nilipojifunza hili, siogopi kupita kwenye mateso. Sisi ni ladha ya dunia. Mimi na wewe tuliokoka ni ladha ya dunia. Tunapaswa kuleta ladha kwenye uso wa dunia hii. Tunapaswa kuleta ladha, mpendwa wangu. Tunapaswa kuleta ladha katika maisha ya uso wa dunia hii. Tunapaswa kuleta ladha. Je, wewe umefanyika kuwa ladha? Kuna watu kama chumvi ya dunia wamepoteza ladha. Wamepoteza ladha. Wamepoteza ladha, mpendwa wangu. Ile ladha ambayo Kristo alikuwa ameiachilia juu yao, wameipoteza. Wameipoteza, mpendwa wangu. Wameipoteza, ndugu yangu. Wameipoteza. Ninakuombea Jumamosi ya leo kwamba Roho Mtakatifu akusaidie kurejesha ladha ambayo Mungu amekuweka. Sijui kama Bwana itampendeza kesho, ninaweza nikazungumza sababu ya pili ya sisi kama chumvi ya dunia. Utaelewa vizuri kesho kwa neema ya Mungu. Lakini kwa sababu ya ujumbe huu, ninatamani niombe na mtu ambaye anatamani kutengeneza na Mungu. Kweli Yesu anasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, kwamba tunapaswa kuleta ladha, lakini ushuhuda wa maisha yetu ni dhahiri kwamba haujafanyika kuwa ladha. Ushuhuda wa maisha yetu ni dhahiri kwamba kuna maeneo tumeanguka. Ni dhahiri kwamba kuna maeneo tumerudi nyuma. Ni dhahiri kwamba kuna maeneo ambayo hatujaweza kusimama kwenye nafasi zetu. Ni dhahiri kwamba kuna maeneo Kwa kweli hatujaweza kulitumikia kusudi la Mungu. Ninataka niombe na wewe ambaye umeanguka na kurudi nyuma, lakini pia nitaomba na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninataka niombe na wewe. Ninataka niombe na wewe mpendwa wangu. Ninataka niombe na wewe. Ninataka niombe na wewe. Kwa hiyo wewe ambaye uko tayari kutengeneza na Bwana, ninataka uombe pamoja na mimi sala hii maalumu ya maungamo. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe Bwana, ninaomba unirehemu. Nimepoteza ladha mimi kama chumvi ya dunia, nimeanguka na kurudi nyuma. Baba, ninaomba unirehemu. Ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala tena siku zote za maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kila laana, kila mikosi ninaivua kwa damu Yesu. Maana imeandikwa, mtu akiwa ndani yako Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na mimi ni kiumbe kipya. Ninakushukuru Bwana Yesu. Nioshe na kunitakasa kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, kwanza Mungu akubariki. Umefanya uchaguzi mzuri. Mungu ninayemtumikia akubariki. Na nikuombe sasa, tafuta kanisa ambalo liko karibu na ulipo, halafu muone kiongozi, mwambie nimeokoka, ninataka nimtumikie Mungu pamoja nanyi mahali hapa. Tafuta kanisa ambalo watu wanakutanika kwenye maombi na kujifunza neno la Mungu, ikusaidie uweze kukua kiroho. Na nitaenda kukuombea. Nitaenda kukuombea nini? Nataka nikuombee neema ya kudumu katika kumtumikia Mungu. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, sio kwa sababu ya matendo yetu ya sheria. Wala hamna mtu ambaye anaweza kujisifu. Lakini ni neema ya Mungu ambayo inaturudisha katika kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nataka nikuombee wewe ambaye umetengeneza na Bwana, lakini pia nitaenda kuomba kwa ajili ya watu wote. Na kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa asubuhi ya leo, kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani kwako. Nimemwona Yesu akiponya watu. Sasa hili halitegemeani na umeugua kwa muda gani. Yesu anaweza kuponya. Ninaweza nikakuhakikishia kuhusu jambo hili. Yesu anaweza kukuponya leo kama utaamini pamoja nami. Kwa hiyo weka mkono wako kifuani wewe ambaye ni mgonjwa, wakati ninapoenda kuomba kwa ajili ya neema ya Mungu kukaa juu yako wewe ambaye unatamani kusimama vizuri katika kumtumikia Mungu, nitaenda kuomba pia kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa. Baba na Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru sana. Neno lako li hai na neno lako haliwezi likakurudia bure. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umezungumza na mtoto wako huyu. Baba na Mungu mtakatifu, ninamuinua mtoto wako huyu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, nikiuliza neema yako Baba ya kuimarishwa tena. Baba, ninaomba neema iongezeke kwa ajili ya mtoto wako. Baba, ninaomba neema iongezeke kwa ajili ya mtoto wako. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Neema na kweli imekuja kwa mwana kondoo Yesu Kristo. Na neema yako imekwisha kufunuliwa, nayo inatukataza ubaya wa kila aina. Na mimi ninaomba neema yako, Bwana wa mbingu na nchi, hata majira haya ya asubuhi ya leo, ninamwombea neema mtoto wako huyu. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa mno. Malaika wako wanafurahi kwa ajili ya mtu mmoja kuweza kutubu. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wametubu asubuhi ya leo. Ninawainua mikononi mwako. Moja ya shauku ya moyo wangu Baba, ninatamani kuona wakiimarishwa. Ninatamani kuona wakiimarishwa, Bwana. Ninatamani kukuona Roho wa Mungu ukiwaimarisha watoto wako hawa waweze kukua na kukutumikia wewe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wawezeshe Baba kuwa na ushirika katika kanisa, waweze kuwa na ushirika katika maombi, waweze kuwa na ushirika katika kujifunza neno lako, waweze kuwa na ushirika katika kutumikia wewe. Baba, ninawadhabihu mikononi mwako, neema yako Baba ninaomba iwe juu yao kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninawaweka mikononi mwako Baba, nikiwaweka wakfu kukutumikia wewe tena siku ya leo. Ninaweka wakfu katika kulitumikia kusudi lako. Ninaweka wakfu Bwana wa mabwana. Ninaweka wakfu katika jina la Yesu. Lakini pia wako watoto wako ambao wamekuwa ni wagonjwa. Baba, ninasimama kinyume na kila roho ya ugonjwa ndani ya mwili wa mtoto wako huyu. Ninakemea roho ya ugonjwa. Ninakuamuru toka kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninakuamuru toka kwa mamlaka ya jina Yesu. Kila ugonjwa kwenye mwili huu, kila ugonjwa kwenye mifupa hii, kila ugonjwa kwenye nyama hizi, kila ugonjwa kwenye ngozi hii, kila ugonjwa kwenye mfumo wa mwili huu, ninakuamuru kwa jina Yesu toka. Ninakuamuru kwa jina Yesu toka. Kwa jina Yesu nakuamuru toka. Achia mwili huu kwa jina Yesu. Ninakuamuru toka. Kila udhaifu wa pepo wachafu, kila udhaifu wa majini, kila udhaifu katika roho chafu ndani ya mtu huyu, ninakuamuru toka kwa jina Yesu. Ninakuamuru toka kwa jina Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaangusha kila ngome ndani ya mtu huyu ambazo zimekuwa zikimsumbua na kumrudisha nyuma. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia maisha mtu huyu, achia maisha mtoto huyu, achia maisha mtoto huyu. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita. Nami ninamdhabihu mikononi mwako mtoto wako huyu. Baba, ninaomba ukamsaidie tena kusimama imara katika wokovu, akaendelea kukutumikia wewe. Damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, ninaomba ikamponye kila udhaifu, kila ugonjwa na kila fadhaa katika jina la Yesu Kristo. Kama yupo mtu miongoni mwetu ambaye ni mgonjwa, Baba, neno lako linasema tumuombe, nami ninamwombea mtoto wako huyu kwa jina la Yesu, nikiachilia neema ya afya, nikiachilia neema ya uzima, nikiachilia neema ya nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba Baba ukamponye, ninaomba Baba ukamponye, ninaomba Baba ukamponye kwa jina la Yesu. Nami ninaidhabihu siku nzuri ya Jumamosi ya leo, ninaomba nenda pamoja na mtoto wako, mfadhili, mlinde, mjalie neema ya kuingia na kutoka katika mapenzi yako, na akafanikiwe katika mambo yote ambayo anaenda kuyafanya. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya wasafiri wanaosafiri asubuhi ya leo. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninavunja roho ya ajali asubuhi ya leo, kila rapsha za barabarani Baba ninazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninawaweka wakfu wasafiri hawa wote katika vyombo vyote vya usafiri. Ninawainua madhabahuni pako. Ninanyunyiza damu yako mwana kondoo. Ninafunga roho za ajali, ninafunga roho za ajali, ninafunga roho za mauti, ninafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafunga katika jina la Yesu. Baba, ninawaweka huru, ninawaachilia mikononi mwako Baba, ninawakabidhi mikononi mwako wasafiri wote wanaosafiri kwenye vyombo vya mabasi, vyombo vya usafiri binafsi, vyombo vya bodaboda, vyombo vya ndege, vyombo vya meli, vyombo vya treni. Baba, ninawadhabihu mikononi mwako, walinde na kuwatunza, wafikishe salama wanakokwenda. Na mimi ninakushukuru Mungu nikiwabariki watoto wako hawa waliokupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watunze, wafadhili, wajalie neema kupiga hatua tena katika kulitumikia kusudi lako. Wewe ndiwe Mungu, nawe utabaki kuwa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninawaombea, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu ninamtumikia akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiru wa Shagiru. Nimefanya kila ambacho nilipaswa kutimiza wajibu wangu. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.